Wameenda mbali zaidi, wameweka VAR. Maanake nini? Kuondoa huu utata uliokuwepo hapa kwetu. Hakuna VAR, yule refari ni binadamu. Tunalalamika kweli, tumenyongwa, ni goli halali kabisa ambao sisi tumepata bahati kuangalia kwenye TV. Yule refari mshika kibendera ambaye ni Kasim alikopo live.
Kibendera. Of course.
Kwa mimi binafsi nasema ni makosa ya kibinadamu, tusimhukumu kwamba kama watu wanasema kwamba amechukua hela ama ni refari hafai. So far ni kuna yule ubinadamu ambao ametumia ambao imetunyonga moja kwa moja.
Sawa, kibinadamu lakini pengine mlistahili kushinda leo na namna ambavyo mmecheza performance uwanjani.
Of course kwa kuangalia kwa jinsi tulivyocheza leo, ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu wa Simba, kwa kuwa tumeshindwa kuifunga Yanga hii, tutaifunga Yanga ipi? Of course Yanga leo hajacheza vizuri. Unaweza kuona Yanga imecheza asilimia 40 au 30 ya uwezo wake, lakini tumeshindwa kuifunga. Hii Yanga ya leo ilikuwa ndio kuipasua. Unajua kama Simba leo tungekuwa ndo Yanga wamecheza hivi na Simba tungecheza kama Yanga, na kuhakikishia leo tunakula tano.
Mzee.
Of course unapoizungumzia Yanga akiwa katika ubora ambao kama Simba tuliokuwepo leo hii ilikuwa tunakoga mvua ya magoli. Mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, tunatamani timu yetu imfunge Yanga. Leo ilikuwa ndo siku ya kumfunga Yanga, lakini imeshindikana. Timu yetu tuna wachezaji wazuri, lakini bado haina pattern ama muunganiko uliokuwa sahihi. Umeelewa? Liomba nimemwona akacheza vizuri, nimemwona Lassana Gay ameweza basi ameweza kumdhibiti yule Mohamed Hussein Shabalala, na imani leo atalala na viatu. Lakini ni bado mimi nazungumzia kwenye teamwork, bado Simba bado hatujapata ile pattern iliyounganika kweli kweli. Ukiangalia wachezaji wetu bado tunahitaji tuwape muda. Kumfunga Yanga sio rahisi. Japo hajacheza vizuri lakini tumeshindwa kumfunga. Unajua kuna namna fulani timu inawezekana usicheze vizuri lakini ukaweza kucontain ile ubora wako, ukacontain kwamba usiadhibiwe. Ndio ilichofanya Yanga Africa leo. Leo Yanga Africa hawakucheza vizuri lakini wachezaji wao wamejua namna gani ya kudhibiti nembo, kuheshimisha ile nembo yake. Yanga amepambana kadri awezavyo, japo naambiwa leo kakutana bahati mbaya kazini. Hakucheza vizuri of course, lakini so far akaweza kutudhibiti na tumeshindwa kumfunga. Kwa mantikio tumeshindwa kufuta ule uteja. Mashabiki wenzangu wote wa Simba, tulitamani kuondoa uteja kwa Yanga leo. Tulitamani kumfunga Yanga. Haya yalikuwa ndio matamanio yetu, lakini jambo ambalo limetushindwa kwamba Yanga ameweza kutudhibiti. Na Yanga angeregea leo ilikuwa so far tulikuwa tuna muadhiri, lakini ameonyesha ukubwa wake, kaonyesha ukomavu, amejua kwamba Simba leo yuko bora, kaweza kutuzuia kwa vitendo. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa.
Sawa, pengine sasa timu yako ulivyoiona ya Simba kwenye hii dabi ya Kariakoo, umeridhishwa pengine na kiasi gani kulingana na kwamba hivi sasa una timu bora, tunaweza tukatumia hiyo kauli?
Timu yetu kila siku inavyozidi kucheza inazidi kuimarika, lakini haitoshi kusema kwamba bado tuna timu bora hivyo ambavyo tunazungumza. Inahitaji muda, inahitaji tupate msimu mmoja ama misimu miwili tuweze kuchukua ule utawala wetu tuliopoteza. Na timu ingekuwa inacheza hivi tokea mwanzo kwa kumuunganiko huu, hii hata robo finali tungefuzu. Tumesajili wachezaji wazuri, unaweza kuona hawa wachezaji wote tuliosajili kipindi hiki ni wachezaji bora, na aliowasajili wachezaji hawa ni moja kwa moja peponi.
Wachezaji wa Simba?
Of course, ni wachezaji wazuri kabisa. Leo tumeona ile quality ya ukweli ya Loemba. Tumeona ile quality ya Labase J. Of course ni wachezaji bora, lakini bado wanahitaji kukaa pamoja kutengeneza ile chemistry ya timu. Kwa wachezaji hawa tukiwapa nafasi, tukiwapa nguvu kwa vitendo, wataenda kutuheshimisha. Of course.
Sawa, pengine bado alama zinaendelea kusalia zile zile tano kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Angalau ungefunga Young Africans ungepunguza gap, ingebaki alama mbili. Alama tano zimesalia.
Na ndio maana kama nilivyosema, bado timu yetu kuchukua leo utawala wa Yanga ni bado. Kwa sababu Yanga hii ya leo ni mbovu. Yanga leo ilikuwa anakufa, lakini tumeshindwa kumfunga. Na ndio maana kama nilivyosema awali, Yanga angecheza kama tulivyocheza sisi Simba, na sisi tunacheza kama alivyocheza yeye. Of course kwa jinsi tulivyocheza leo, tulistahili kumfunga Yanga, na ingekuwa Yanga sisi leo ingekuwa anatufunga goli 5.
Eh?
Of course. Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, timu yetu bado inahitaji muda.
Inahitaji kuzoeana. Hawa wachezaji tuliowasajili ni wazuri, lakini bado hawajaunganika ile ambao tunavyotaka sisi. Tumeona Simba imecheza asilimia 80 ya Simba tunaoijua, lakini bado haijatufikia ule ubora wetu ambao kusema tumerudi ile Simba yetu ambao tunaoijua. Tumefurahi kwamba tumecheza vizuri, tumefurahi Yanga amerudi nyuma, Yanga ametuheshimu, lakini bado hatujapata ule ubora wetu ambao kila mwana Simba tutasema hii ni Simba ambao tulioizoea.
Djigui Diarra ni kama amemikosesha furaha, tunaweza tukatumia hiyo kauli kwa sababu alizozifanya.
Au unapomzungumzia Djigui Diarra, hebu tumpe heshima. Ni kipa ambaye amejipambanua. Leo hii ingekuwa sio Djigui Diarra, tungezungumza habari nyingine. Huyu ni kipa ambaye tusimlinganishe na makipa wote kwa Tanzania hii. Ameonyesha kwa vitendo, amejipambanua kama ni kipa wa namna gani. Na of course unapomzungumzia Djigui Diarra, amekuwa Yanga kwa heshima ya Engineer Hersi. Huyu hakustahili kuwepo hapa kwenye ligi yetu. Ni kipa ambaye bora kabisa.
Tunaweza kusema ndo kikwazo kikubwa kilichomenyima furaha kwa upande wenu.
Kabisa kabisa. Unajua mimi nimeelewa kwa nini wamempa man of the match, alistahili. Ni kipa bora kabisa. Djigui Diarra of course ametoa magoli kama matatu kama sikosei au mawili. Of course ndio maana kama nilivyosema awali ni kipa bora. Huyu ni kipa amekuwepo hapa kutokana na Engineer Hersi, lakini vinginevyo asingekuwepo katika ligi kuu yetu.
Wanasema Clatous Chota Chama mechi kubwa huwa haziwezi. Ni kweli?
Unajua kitu ambacho kilichotufelisha leo wana Simba pamoja na Clatous Chota Chama. Huyu Clatous Chota Chama tunampenda, lakini tukiangalia tukiongea ule ukweli kabisa, leo alicheza chini ya kiwango na alistahili kutoka mapema kuingia Suleiman Mwalimu. Simba baada ya kuingia Suleiman Mwalimu, unaona tulipata goli ambalo ndio ule Faria ametunyonga. So far unapomzungumzia Clatous Chota Chama, wana Simba wengi tunatamani awepo ndani ya Simba, lakini ukiangalia kiubora wake sasa hivi anastahili kuanzia bench kabisa kabisa. Baada ya kuwepo Suleiman Mwalimu kuingia, timu unaona ilipata nguvu. Na mimi naomba wana Simba, atungeanza na Suleiman Mwalimu leo tungepata matokeo.
So Mwalimu hajaanza na striker kwenye kikosi chake bana.
kabisa. Na ndio maana nasema kitu ambacho kilichotufelisha leo uwepo wa Clatous Chota Chama. Kocha angeanza na Mwalimu pale kati, timu ilikopo tunapata matokeo mapema.
Sawa, tumeona ule utamu wa dabi ya Kariakoo. Mechi ya leo ilikuwa na ile hadhi.
Of course.
Ama
unajua Yanga leo lazima tukubali kwamba alicheza chini ya kiwango. Leo ilikuwa ndo nafasi yetu wana Simba kumuuliza maswali magumu na kupata matokeo. Na ndio maana nasema wana Simba leo hii tumepata draw, lakini so far tulistahili kushinda kwenye hii mechi. Hawa Yanga walikubali kufungwa leo, sisi wenyewe tu. Na ndio maana mimi nawapongeza Yanga Africa kwa kuweza kutuzuia.
Sawa.
Angekuwa Yanga angecheza kama tulivyocheza sisi na Simba tungekuwa kama Yanga. Kwa ubora ambao angeonyesha Yanga tungeonyesha. So far ilikuwa wanatufunga leo. Na ndio maana nakwambia Yanga Africa nawapongeza, wameweza kutuzuia.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.